Tumerejea mtazamaji, mara baada ya mapumziko hayo kwa ajili ya matangazo, na kwa sasa ikiwa ni kuelekea maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani, tutajadili ugonjwa wa ukimwi, virusi na umuhimu wa kuzingatia tiba na matunzo kwa mama mjamzito aishie na virusi. Na wageni ambao tayari niko nao hapa studio ni pamoja na Prosper Njau, huyu ni mkuu wa kitengo cha epidemiolojia, mpango wa kuzuia maambukizi ya VVU kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, akiwa anatoka Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii. Lakini sambamba naye yuko Peter Kisima, yeye amenufaika na huduma ya PMTC, ambapo Peter yeye na mke wake ni HIV positive, na kwa kutokujua umuhimu wa tiba kwa mama mjamzito waliweza kupoteza watoto wao wawili, na baada ya kuanza matibabu walipata mtoto ambaye hana maambukizi na hivi sasa ana umri wa miaka 10. Lakini pia yuko Ali Mamlo, mratibu wa kanda kutoka Baraza la Taifa la Watu Wanaoishi na Virusi vya Ukimwi Tanzania NACOPHA. Na kwa kwanza niwakaribishe sana katika studio zetu za Azam TV.
Asante sana.
Mada tumeweza kuisikia kuelekea maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani. Hebu tukianza na Bwana Prosper, hebu tuanze kwa kutazama ukimwi ni nini, kwa maana ya HIV ni nini na AIDS ni nini?
Ukimwi ni ufupisho wa upungufu wa kinga mwilini, lakini kwa sasa ukimwi inatumika kama jina ikimaanisha ugonjwa ambapo mtu anakuwa na upungufu wa chembe hai zinazosababisha kuweza kujikinga na magonjwa mbalimbali, na upungufu huo husababishwa na virusi vya ukimwi. Kwa virusi vya ukimwi ni vimelea ambavyo vinashambulia ule mfumo wa kinga, hivyo kumpelekea mtu kupoteza uwezo wa kujikinga. Ndipo hapo tunasema kwamba mtu amepata ukimwi. Na mtu anapokuwa amepata ukimwi anakuwa sasa hawezi kujikinga na magonjwa mbalimbali, anaanza kushambuliwa na magonjwa nyemelezi kama kifua, homa uti wa mgongo, kifua kikuu. Kwa ni yale magonjwa ambayo kwa hali ya kawaida huwa yampati mtu mwenye kinga timamu. Kwa ndio maana tunasema mtu huyu ambaye ameshashambuliwa na vile virusi vya ukimwi basi ana ukimwi.
Ni kwa nini hasa imekuwa ikielezwa kwamba waathirika wakuu wa maradhi haya ni kina mama kuliko idadi ya wanaume?
Kimaumbile mwanamke amekuwa katika hatari zaidi ya kuweza kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hivyo basi ni jambo la kawaida sasa kuona kwamba waathirika wakubwa wa tatizo hili la ugonjwa wa ukimwi ni wanawake kuliko wanaume.
Na tukiendelea kulitazama hilo hilo, usambazaji huwa hasa ukoje kwa upande wa mama kwenda kwa mtoto?
Kuna sababu mbalimbali zinazopelekea mama ambaye anaishi na virusi vya ukimwi kuweza kumwambukiza mwanaye, na kitaalamu tunasema maambukizi yanaweza kutokea wakati mtoto bado yuko tumboni, kipindi cha ujauzito, lakini pia wakati ule wa kujifungua, uchungu na kujifungua, lakini pia maambukizi yanatokea wakati wa kunyonyesha. Na kwa takriban tunasema hatari ya maambukizi hufikia kati ya asilimia 25 mpaka 40 kwa ujumla, kama mama hatapata tiba yoyote kwa ajili ya kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto.
Tanzania ni mshiriki ama mwanachama katika shirika la afya duniani WHO. Labda ni vipi vigezo ambavyo WHO imeviweka kama hizi hasa ndio dalili za kuonyesha huyu mtu ana ukosefu wa kinga mwilini?
Kuna vigezo mbalimbali, kuna madaraja ambayo yamewekwa, lakini kigezo kikubwa cha kwanza ni kwamba lazima mtu apimwe na aonekane kwamba anaishi na virusi vya ukimwi, na kuna vipimo mbalimbali, ila kipimo ambacho kimezoeleka tunaita ni kipimo cha antibody. Kwa kufuata mwongozo uliowekwa, mtu hupatiwa hichi kipimo, na baada ya kuonekana kwamba anaishi na virusi vya ukimwi, basi kipimo hichi kitaonyesha kwamba huyu mtu anaishi na virusi vya ukimwi. Sasa hapo ndio zitafuata hatua nyingine za kuweza kumweka mtu katika madaraja mbalimbali kulingana na hatua ya ugonjwa aliyofikia. Lakini mbali na hivyo kuna vipimo vingine vya maabara ambavyo vyenyewe humsaidia pia yule mtoa huduma kama mganga kuweza kujua kwamba mbali na dalili alizonazo mteja huyu kiasi chake cha kinga kipo kiasi gani.
Umezungumzia hatua, hebu tutazame sasa ni hatua zipi zilizopo kwa maana ya Stage zile ambazo mtu anazipitia na kuweza kujua katika hali hii anakuwa katika sehemu salama, katika hali hii anakuwa katika sehemu hatari, na ingine ambayo ni mbaya zaidi.
Kijumla hizi stage za ugonjwa ziko nne, na tunasema stage 1 mpaka stage 4. Na tunaposema mgonjwa yupo katika kundi la kwanza ama stage 1 ya kutokana na vigezo vya Shirika la Afya la Dunia, mara nyingi ni mtu ambaye hana dalili yoyote zaidi ya kile kipimo ambacho kimeonyesha kwamba anaishi na virusi vya ukimwi. Lakini kadri madaraja yanavyozidi kuongezeka, inaonyesha kwamba afya ya huyu mtu anaishi na virusi vya ukimwi imeshatetereka. Kwa hiyo kuna magonjwa mbalimbali ambayo yanaongezeka ambayo yanasababisha mtu kuweza kuangukia katika kundi lingine, kundi la pili, la tatu au la nne. Na mara nyingi unapofikia kwenye kundi la tatu au la nne, huyu mtu anaishi na virusi vya ukimwi anakuwa amepata magonjwa nyemelezi ambayo kwa hakika kama mtoa huduma mtaalamu anajua kabisa kwamba haya ni magonjwa ambayo hawezi kumpata mtu mwingine yoyote ila huyu anaishi na virusi vya ukimwi. Mojawapo ikiwa ni kansa ya mishipa ya damu ama tunaita Kaposi sarcoma, homa ya uti wa mgongo, sometimes hii inaitwa ni meningitis. Mara nyingi inasababishwa na fungus, tunaita mojawapo anaitwa cryptococcal meningitis. Kwa hiyo huu ni muwasho ambao unatokea katika meninges, uti wa mgongo pamoja na ubongo, ambao kwa kawaida huwa humpati mtu ambaye anaishi, mtu ambaye hana ukimwi. Na magonjwa mengine kama vile homa ya mapafu ambayo inasababishwa na Pneumocystis jirovecii, ni majina kidogo ya kitaalamu. Lakini mtu anapofikia kwamba amepata magonjwa haya nyemelezi, kitaalamu yanaitwa AIDS defining syndromes. Ni kwamba ni magonjwa ambayo katika hali ya kawaida hawezi kumpata mtu mwenye kinga timamu. Kwa hiyo anakuwa ameshafika kwenye yale makundi ambayo hali imeshakuwa mbaya zaidi.
Nikija kwa upande wako Bwana Peter Kisima, ambaye wewe ni mnufaika wa huduma hii ya matunzo kwa mama mjamzito aishiye na virusi, kwa maana ya kuweza kumkinga na maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Hebu tueleze hali ilikuwaje katika hatua za awali ambapo kwa bahati mbaya ulipoteza watoto wako wawili?
Ni kweli, kwanza nishukuru serikali kwa kuweza kusaidia watu wanaishi na virusi vya ukimwi hasa kwa kuwapatia dawa. Na pili, mimi mwenyewe nilikuwa ninaumwa sana, nilikuwa natoka madonda mikononi na usoni. Kwa hiyo kila mara ikawa nakwenda hospitali kupata tiba, lakini nilikuwa siponi. Baada ya hapo nikawa sijielewelewi, nikawa nimeenda kwa daktari nikapata dawa nikapumzika kidogo. Baada ya hapo nikaja kuoa mke 94 nikapata mtoto mmoja tukamtunza mpaka 2099 akafa yule mtoto. Sasa kwenda kuangalia kila kitu, madaktari wanakuzungusha huku na huku, kila ukiuliza unaambia tatizo nini, hawakuelezi moja kwa moja, nakwambia una ndugu zako njoo na Muhimbili kule. Lakini baada ya hapo tukaja kuzaa mtoto mwingine wa pili, wakawa wananizungusha zungusha vile vile nako. Mtoto yule akafika miaka 2 naye akafa. Tukakaa 2003 tukawa tunajiuliza, tukaambiwa kwamba kuna kituo kinaitwa Pasada. Nilipoenda Pasada nikapima, baada ya kupima ndio nikaambiwa kwamba tuna maambukizi. Tulienda na mimi na mke wangu, kwamba tuna maambukizi, lakini tayari hapa mke wangu alikuwa mjamzito. Alikuwa mjamzito wa miezi 3. Sasa ndio tukaanza kupewa dawa za ARV. Mimi nikapewa dawa za ARV na mke wangu akapata dawa za kuzuia maambukizi kutoka mama kwa mama kwenda kwa mtoto. Na baada ya hapo tukaambiwa kwamba tufanye ngono iliyo salama ambayo kuweza tuanze kumzuia mtoto asiambukizwe tena matatizo. Anaweza akajifungua mtoto kondo likawa limeharibika, lakini afya yake sio mbaya. Tukaendelea na matunzo, tukazingatia masharti kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kweli mtoto alivyozaliwa alizaliwa yuko salama, alizaliwa kwa njia ya kawaida, na kunyonyesha tulinyonyesha kwa muda wa miezi 6. Miezi 6 hiyo, baada ya miezi 6 tu akakatisha ziwa. Tukaanza kumpa matunda na mboga mboga na vyakula vilaini laini. Kwa hiyo tukaendelea vizuri, na baada ya wiki 18 tukaenda kupima kukuta hana matatizo.
Tukaja kwa miaka miwili, alipomaliza miaka 2 tukaenda kupima tena kakuta hana tatizo. Tulipokuja kupima mara ya tatu alikuwa na miaka 4, hana kitu tena kabisa. Ndio hapo sasa roho ikaanza kunirudishia amani kwamba hili jambo linawezekana.
Na baada ya wewe kuwa moja kati ya watu ambao wamenufaika na mpango huu wa PMTC, pengine umeweza kufikisha elimu hii kwa watu wangapi, kwa maana ya kuweza kutoa elimu darasa kwa wengine nao ili waweze kujua kwamba kuna namna ambavyo mama anaweza akakingwa na mwanaye na kuzaa mtoto ambaye hana maambukizi licha ya kwamba wazazi wana maambukizi?
Ni kweli hii elimu nimeitoa hasa kwenye mikutano ambayo inafanyika ya ukimwi kama manispaa, lakini nilikuwa sijaweza kutoka nje ya manispaa. Vile vile tumefungua ofisi kwa ajili ya kuweza kutoa elimu, ushauri pamoja na namna kujikinga na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi.